Tanga kwa kweli ni
Wangwana saa alaikum.
Alo, msogeza birika hilo.
Lete kaifa.
Alafu ile benchi haijakaa vizuri. Tunaanza zoom na bao au drafti, sielewi. Tunatumikishwa, mvua inanyesha, jua linawaka, kibarua na kitaka, kuacha kazi nataka. Nikifikiria hapo tu mawazo tele, mpaka naona hiki kichwa kinakuja kupasuka hiki. Manake maisha yetu sasa hivi yashageuka utata. Mishahara fanya kazi kuongeza mgeuka parapata, haiongezwi. Wakati huo huo vitu madukani bei kila siku nayo inapandishwa. Haya, niambie mwenetu, maisha yako kweli utafikishwa? Ndio maana mimi naamua kwenda zangu kunywa gahawa nachanganya na kashata, maanake ukifikiria sana ya mambo waweza ukadata. Mara nyingi sana wakati wa jioni ule wakati wa jioni ule, tukimaliza shughuli tunakutana watu mbalimbali, watafakari mambo fulani ya kuumiza akili, na ndo hapo hapo pia tunabadilishana habari. Sasa mkapita na magari yenu vile jamaa, mkenda mkarudi, mkenda mkarudi, maona kama tuloka kwenye kahawa pale hatuna shughuli. La hasha, watu wana shughuli. Kuna walimu pale, madaktari, mashehe, mapadre, watu kibao, wafanyakazi wa umma, mpaka mlala hoi yule mkokoteni anaosukuma. Tunafikiria sijui tumchague rais gani, na huyo rais anatoka chama gani, anaitwa nani, na tukishamteua waziri mkuu atamweka nani? Karibu kwenye gahawa shehe.
Karibu, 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 karibu. Lete kashata, lete gahawa, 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 gahawa.
Karibu shehe.
Lete kashata, lete gahawa, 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 gahawa. Lete kashata, lete gahawa, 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 gahawa.
Wala.
Lete kashata, lete gahawa.
Karibu shehe.
Gahawa, gahawa, gahawa.
Mzee Shengoda, muda wote nakwambia huu waitwa nyumbani.
Ah, naitwa na nani? Na ananiitia nini?
Mzee Hasani yuko nyumbani anakusubiri barazani.
Wewe kamwambia aje hapa kwenye gahawa Chumbageni. Ukiona hivyo basi ujue leo kijiwe kimenoga, mwendo wa draft zoom na huku sisi tunapiga soga. Huku Watanzania tunajiuliza ni nani ameturoga, maana katiba yenyewe watu wanaletea swaga. Eti Shengoda. Ongoshe iwe. Sisi wananchi wa kawaida tunaohangaika tupate uhakika wa kushiba. Ukitupandisha gharama za maji, umeme pamoja na matibabu, unategemea nini?
Da.
Au ndio kusema tianze kuandamana babani au tianze kukaba watu huku Swahili?
Wallahi nashikwa na jishonde la moyo.
Tuliza jazba basi mzee Chilonzo, maana hii serikali yetu naona imejaa uozo, sio bara tu, mpaka visiwani kote ni mgonzo. Ndiyo maana kila mtu anaongea kwa jazba, na haya mazungumzo yetu wangesikia viongozi. Haki ya nani vibao wangetuzaba, wangetipa kisha kukaba jela miaka 27, yani kama Mandela. Tu, unafanya mchezo nini na hizi harakati? Hebu Shengoda, sogeza, lete kashata, lete kahawa hiyo.
Karibu.
Lete kashata, lete gahawa, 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 gahawa.
Karibu shehe.
Lete kashata, lete gahawa, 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 gahawa. Lete kashata, lete gahawa, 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 gahawa.
Wallahi.
Lete kashata, lete gahawa.
Karibu shehe.
Gahawa, gahawa, gahawa.
Manuva, ulikuwepo Songea, ulikuwepo Mtwara, ulikuwepo Mbeya. Habari zako umezipata? Ulikuwepo Mtwara wewe. Nimezipata. Karibu kwenye gawa.
Tongwe Records, baby.